Vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana kwenye exclusive interview bana. Leo tuko katika headquarters za Pluto Music, Pluto vyovyote vile utakavyoita wewe, lakini tujue tu tuko Pluto hapa bana, sehemu ambao panahusika kutengeneza mziki ambao unausikia mtaani huko, na nikizungumza moja ya studio ambazo zimehusika katika kufanya vizuri kwa mwaka huu katika masuala ya mziki, lazima Pluto utahitaji hapo. Utataja watu kama S2kizzy humo ndani kina Tron na watu wengine wengi ambao wanahusika katika management ya Pluto. Na leo hapa kumefanyika uzinduzi wa studio ambayo Pluto ndo headquarters zitakuwepo hapa. Bana, mimi nisiongee maneno mengi bana, hapa ni pakali. Yaani studio ni fantastic. Mmoja hata ambao atakuwa anahusika katika kuturisha hiyo mizigo ama hii tizo, tuko na Tron hapa. Blaza, inakuwaje?
Shwari, tuko vyema.
Tuko vizuri. Hongera kwanza.
Shukrani sana.
Bana, studio ni kali sana hii.
Sana, studio kali sana. By the way ziko nyingi.
Ilikuwa
Kuna A huko, A ndo balaa. So E, B, kuna C huko.
bala tena.
Yaani kifupi tuko sawa.
Wazo lilikuwaje kwanza? Maana mimi tegemea hapa tutakutana ka studio kamoja hivi na nini bana hapa sasa wote tutakuwa tunakutana hapa, lakini nimekutana kuna A, kuna B, afu kuna C. C ndo mwanzo kule, afu B na hivyo. Hapa tuko katikati hapa. Niambie ile wazo lilikuja vipi hasa kama kuwekeza vitu?
Ujue ikifikia muda ni maamuzi tu ambayo mtu atakuwa ufanye. Like kwa Tanzania hamnaga mtu afanye kitu kama hiki. Kwa hiyo lazima kidogo ujitofautishe, uangalie kwamba ninachokifanya hiki itakuwaje. Na by the way ukimwangalia Zombie, hata mimi ni watu ambao wanapenda sana mziki sana. Yaani upo kwenye damu, sio umeelewa? Kwa hiyo naamini katika mimi Zombie aliaso katika studio za Kinondoni kipindi hicho, alikuwa kwenye ghetto moja. Alikuwa na ndoto kama hii. So mimi kipindi ananiambia mimi na ndoto ya kufungua studio, na alikuwa anataka kufungua mpaka D, A B C D. Lakini akasema na ndoto, so one day nataka nifanye kitu kama hiki. Na muda umefika kakitimiza, na nadhani ndio studio ya kwanza na mtu afanye kitu kama hiki.
Yeah.
Na ukiangalia ni noma sana, noma sana. Ukiangalia hata mazingira, ukiangalia by the way studio zilivyokaa. Yaani by the way B ni ya kwangu mimi, huku mimi ndo nipo. A yupo yeye. Kwa ukiona mpaka umepita juu umekuja hivi, ujue wewe yani ushatoboa kimziki. Hii kauli yangu nitaisema kwa sababu ni hivyo yani.
Wasema
Ukiona umekuja huku kufanya kazi ushatoboa.
ushatoboa.
Ushatoboa, yani wewe umeiti, ushakuwa star.
Kutoka C umekuja B, ukasema mpaka A kule, basi ushaiti Tanzania nzima.
Yaani ushaiti.
Kwa nini tunazungumza hivi?
Kwa sababu studio ambazo tumeziweka huku juu mbili ni studio ambazo yani tuko serious sana. So kule si tumeweka like mtu utaenda utafanya mziki, tutakuja kukusikiliza. Labda kama Zombie atakuja CEO mwenyewe atakusikiliza afanye. Lakini ukiona paka umepandisha mnakurekodi na Zombie huko A, basi wewe sio mwenzetu. Au umekuja kurekodi B, au ushatoboa.
Yaani uko katika level kubwa.
Of course.
Nataka nizungumze kwanza gharama ambazo zimehusika hapa bwana, investment hapa bana, sio ndogo Tron bana.
Sana.
Nataka nigusie hata kwa uchache bana. Unajua watu wanatamani wanayekutazama huko na watu wanaotazama bana, wajue bana Pluto bana, kibunda kimewekezwa hapa. Budget ilikuwaje hasa?
Kwa bajeti siwezi kuiongelea sana, lakini kwa kuangalia mwenyewe hata ongea yako unaongea kama da kweli hapa kuna namna fulani. Kiufupi ni hela nyingi zimetumika sana sana, yeah.
Tuzungumze.
Yaani ni hela nyingi sana, na ningependa CEO mwenyewe aliongelee hili swala kwa sababu sitaki kuipeka sana huko, lakini akiongea inge make sense zaidi. Yaani mimi sitaki kuongea kwa sababu sitaki kupunguza hata haina hata kisenti.
Ila watu
Inabidi kama ongea tu uhakika kwamba ilitoka shilingi ngapi kwenye account.
au sio?
Ya, lakini ni hela nyingi sana. Yaani watu wasichukulie poa, ni hela nyingi sana. Sana.
Kibunda kirefu.
Sana.
Katika sifuri bana, tuweke kwenye milioni ama tuingie kwenye B na sisi. Gharama ukizungumza na jengo na nini.
Kwa sababu mimi nikasema kitu kimoja. Ukifungua studio ya kawaida, studio tu ya kawaida inaweza kagharimu labda, ambao studio imeeleweka, studio moja tu chumba kimoja, waga inakuwaga ni kama sio chini ya shilingi hata milioni 10, 15. Ukiangalia kununua sijui ma mixer, ma sound card, manini, manini, sio umeelewa? Kwa mfano kama pale kwa Diamond, mixer moja tu milioni 70.
Oi.
Of course mixer tu.
Mixer tu moja.
Yeah, mixer. Nikiongelea mixer namaanisha hii hapa. Umeiona hii? Yeah.
Tamu.
Sasa ziko tofauti ambao unakuta yani ni kubwa, ni milioni 70. Sasa hebu imagine vile vitu vingine viko shilingi ngapi. Sasa imagine humu studio ziko tatu. Ziko tatu. Si umeelewa? Alafu kila studio imekamilika na ina vitu vyake ndani.
Sasa utegemee siku nyingine tukarekodie kule
Si umeelewa? Kwa Kwa sitaki kuiongea sana, yani wewe mwenyewe unataka chini uangalie kwamba hapa imekuwa vipi. So ni a lot of money. Hela nyingi sana.
Mafanikio hayo yamekuja vipi sasa?
Ni mtu kujiwekeza tu, ni ndoto. Of course mimi Zombie anapenda sana mziki. Yeah, na sio kama tumeishi hapa, kuna ndoto kubwa inakuja zaidi sana. Kwa sababu pia tulikuwa tuna plani ya kutafuta vipaji, tunataka tutembee tu wa mikoani, tukuangalia vipaji ufanye nini. Kuna watu hujua wana ndoto kufanya kazi na sisi na kuna yani ni matalented lakini uwezo kutufikia inakuwa ni ngumu. Kwa sasa hivi kama Pluto tulivyojipanga, tunaomba sisi tujisogeze tuangalie kwamba tutapata wasanii gani.
Hongera sana pia. Nataka nifahamu pia mwaka huu S2kizzy amekutana na vita kubwa sana, nikaita ni vita hivyo ama upinzani na maneno kuwa mengi pia. Of course bana, wanasemaga kimya kingi kina kishindo kirefu pia ama kikubwa pia. Ametu surprise na studio kubwa kama hii ambayo hatukutegemea sisi wengine bana. Tuanze kwanza kwenye zile battle ambazo alikuwa anashindanishwa na maproducer wengine, ambapo yeye mwenyewe alikuwa anataka bana, mimi ni namba moja kwa upande wangu, lakini watu wakawa wanamtaja Aba, anamtaja producer fulani, hawa na hawa na nini. Kwenye hiyo ambayo wewe ulikuwa unaisikiliza hasa, una maneno yapi ya kuzungumza?
Hapo sasa hamna kinachoongeleka hapo. S2kizzy ni icon. Yaani ukimwongelea S2kizzy, kwa sababu mimi tokea naanza kujifunza namsikia yuko kwenye chat. Mpaka leo namsikia. Kwa hiyo yani Zombie ni icon, yani yule ni chat ambayo iko pale tayari. Yani kashafanya vitu vingi mwenzetu. Yani kashafanya vitu vingi. Kwa sababu ogopa sana producer, kila baada ya siku nne wiki anatoa nyimbo na nyimbo ina bust inakuwa kubwa.
Inaiti.
Ina hit. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Yani hilo mimi nisingekuwa napenda kuliongelea sana kwa sababu ni mambo yanaonekana, si umeelewa? Wewe labda ningekuuliza swali, producer gani ambaye anaachia mawe kila muda?
Kimtu S2kizzy hapa.
Sio kimtoa S2kizzy, yani kwa sasa hivi tu. Wewe utasema nani? Kwa hiyo hapo nakuuliza.
Kwa Masava hili hapa linaiti.
Kwa sababu sasa ni la aliongeleke kabisa.
Senseva hili hapa.
Ilisha bust huko, kwa sababu imebust mpaka yani ni nyimbo imebust mpaka ni hatari. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba mimi napenda kuiga mfano. Zombie mimi ni mtu ambaye hata life, ukiachana muziki, hata lifestyle yake ndio anaishi na watu. Ni mtu mwenye heshima. Akikaa na wasanii, wasanii wanampenda kwa sababu ni mtu ambaye anawaheshimu, anafanya kazi kwa wakati na yani yuko love na watu, si umeelewa? Ni mtu mwenye idea nyingi kufanya nini. Kwa hiyo kwenye muziki sio kinachokupeleka ni kwamba unajua kuna vitu vingine pia vinataka kukupeleka kama heshima nini na nini.
Hivi ni kweli kwenye hili, samahani nimekatisha.
Fun.
Kuna watu wanazungumza kwamba S2kizzy anafanya vizuri sana kwa sababu anafanya na wasanii A-list. Diamond, Harmonize, sasa hivi Rayvanny huyu hapa na wengine wengi. Hiyo sababu tuiweke na yenyewe kama sababu ya kwamba ndo maana mshikaji anahiti sana ngoma zake akizitoa kwa sababu anafanya na wasanii wakubwa.
Hapana. Hapana. Ni muziki mzuri tu ambao yeye anao. Yaani producer unajua kisha kuwa ni Zombie, mimi ninachompendea kitu kimoja ni kwamba kuna baadhi ya wasanii amewatoa. Louis yule pale, umeona yule Louis? Of course Louis alikuwa hafahamiki. Angalia kini Zombie kamfanyia nyimbo, angalia nyimbo yake imedi ni NS hit sana. Nadhani unajua, ambayo ina numbers nyingi sana.
Spotify.
Kuna baadhi ya wasanii wengine ambao Zombie kawatoa. Sio ni A-list. Okay, labda tukisema kitu kimoja. Wasanii waga wanafanya nyimbo na maproducer wengine, lakini mbona zi kubwa kama za Zombie anazofanya? Of course kwa mimi nitajisifia, mimi nimevunja rekodi, nimefanya Sukari, nyimbo ambayo hamna mtu amefikia.
Zuchu tunazungumzia hapa.
Of course nimefanya Sukari, yani ni nyimbo ambayo ni kirusi, yani hamna mtu ambaye kashaishika ile nyimbo.
Imebasti.
Nitafutie kwa sababu mimi nyimbo yangu ilivyo ni imekaa kabisa kwamba bado iko pale. Mimi nikiongea Sukari hamna mtu atakayeongelea nyimbo yangu kwa sababu imeiti na imeiti tena. Na ningependa kusema tu ni kwamba yani ni the way sound, the way watu wanavyopokea na yani jinsi ambavyo imepigwa utofauti, na unajua kama kwa Masava mtu yote akisikia na kweli hii nyimbo kali. Ndio maana unaona hata ina bust dunia, yani wakina Chris Brown watu tofauti tofauti, nyimbo lazima waipende kwa sababu ina vitu tofauti.
Hivi ni sawa kumfanisha S2kizzy na nani na Aba? Hiyo ni sawa?
Kufananisha kivipi?
Katika level yani ya jamaa bana S2kizzy bana kwa Aba ingii.
Aba sasa usiweke hivyo kivita. Aba ashafanya vitu vingi. Aba ujue ni naweza kusema ni legend.
Ashafanya vitu vingi, ashatoa hiti nyingi. Aba nimeweza kumfuatilia mimi mdogo, ashapiga mawe mengi. So ya kujibishana hiyo kawaida, na kwa muziki inatakiwa hivyo.
Walijibishana lakini
Inafikia hatua lazima kuwe kuna mizani, kuna hivi na hivi, si umeelewa? So by the way sisi tunakuja. Na tunakuja vizuri sana. Tunaiga mfano baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya. Yeah. By the way mimi nakuja na vitu vingi sana ambavyo natamani watu wangejua.
hapo katika vitu vingi pia nikupe nani hongera pia kwa kuhusika kwenye album ya Zuchu pia. Ni mmoja wa wasanii ambao amekutaja pia akakupa maua yako kwamba umehusika kwa asilimia kubwa sana. Nataka nifahamu kwanza chemistry yako ukiacha tu na Zuchu kwamba imekuwa ni bora pia. Kuna kipi ambacho tukifahamu cha siri sana ambacho wewe na Zuchu mmekuwa mkikutana mnazalisha kazi ambayo ni bora na zinaenda sana?
Mimi nadhani inatokea tu. Sema mimi kila nikikutana na Zuchu nyimbo inaotoka waga na basti. Kwa hiyo nyimbo ikibasti yani inakuwa ni chemistry tu ambayo ipo. Mwenyewe nashindwa kuelewa kwa nini nikikutana na Zuchu nyimbo zinakuwa zinafanya vizuri sana, zinakuwa na viewers nyingi. Yeah, ni Mwenyezi Mungu tu the way jinsi yani hivyo, lakini hata wasanii wengine zinafanya vizuri, lakini ni chemistry tu yani. Sijui yani hata mimi sielewi. Tukutane tu studio, nadhani Zuchu mimi ninachompendea kitu kimoja. Ni mtu fulani ambaye mimi nikiwa naye studio ni mtu wa kufikiria sana. Umeelewa? Neno anaweza kalifikiria, kisha lina make sense afanya nini. Kama kuna kitu kiko sawa mimi namwambia mimi sijaipenda kweli na iko sawa. Anakusikiza basi tuweke hivi hivi. Kwa hiyo ni watu ambao tunashauriana, yani tunafanya movement nyingi za studio, yani tunashauriana mpaka project inaisha na maana inakuwa no.
Kuna ukweli kwamba kwenye albamu yako umehusika kwa namna ya ngoma nyingi sana ambazo umehusika mle. Na ni kweli hiyo, na ni albamu ya namna gani ambayo inakuja pia? Zuchu amekuwa akitizi kama sema kwamba albamu iko 98% tayari ishakamilika huko. Ni vipi tuzitegemea kwenye albamu yake?
Sound ziko tofauti tofauti. Mimi nimefanya nyimbo nyingi mle, na ukiangalia Zuchu nyimbo ambazo amefanya, mimi nilichokipenda kuna muziki fulani tofauti ambao uko mle ndani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi album imeshakamilika, na mimi ndio producer ambaye nimehusika kwa asilimia kubwa sana. Na sio lazima mabiti mengine ya watu kwa natuma fani, mimi ndo nachukua na katakata fani, tunaweka sawa, tunarekebisha nyimbo inakuwa. Sababu ukiangalia kama biti nyingine anatumia kutoka Marekani. Kwa hiyo unakuta mimi ndo lazima nizipokee, nirekodi, nihakikishe zikae sawa, then to submit.
Zuchu.
Kwa hiyo muda ukifika ataachia albamu yake nzuri sana.
Nataka kuniambia albamu yake itakuwa ndo namba 1.
Siwezi kusema namba moja, mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa mimi kama producer nimeridhika na albamu, na albamu ni noma sana.
Tutegemee nani hata sukari humo kavunjwa pia rekodi kwa masaa zile.
Mawe virusi vipo mle, virusi vipo.
Kuna virusi vya kutosha tutegemee.
Kuna virusi kama vyote.
Au sio? Nataka tusemaje?
Of course S2kizzy ni one of the producer ambaye anafanya vizuri na amefanya mziki na A-list ya wasanii wote, which ni ngumu sana sehemu moja ambaye ufanye na Diamond, ufanye na Harmonize, uje ufanye na Rayvanny, kuna kuwaga kuna kaukakasi. Hata ukiangalia ma directors huwaga wanajipasua hapa katikati kwamba mimi nafanya na Diamond, sifanyi na Harmonize. So kwa S2kizzy unahisi ni kitu gani ambacho anaweza kubalance mpaka Harmonize, Rayvanny, Diamond, Alikiba wote wakamkubali na wakafanya naye ngoma?
Okay. Kwanza ukiangalia S2kizzy ni talented, hicho nataka muelewe. Yaani yule ni talented sana. Zombie anaweza kukaa hapa akapiga beat kwa mdomo na lika make sense. Si umeelewa? By the way ni jinsi tu yeye alivyoiweka, lakini ni mtu fulani ambaye ukiachana muziki anapenda kutengeneza family na wasanii. Kuna muda mwingine Zombie sio kama anapiga na wasanii wanarekodi, hapana, wanakaga tu wanapiga story, wametoka wamefanya nini. Yani just love. Kwa hiyo kuna mazingira fulani ambayo amewatengenezea wasanii like kila mtu atamiss kwamba mimi nikiwa na producer kuna vitu fulani navipata ambavyo itakuwa noma sana. So kiufupi yani ndio maana nilisema ni icon, yani yule ni kama icon. Yani yule ni chata, kwa hiyo inabidi tuige mfano sana.
Okay. Na kwenye kutoleana siri pengine, labda nilikuwa na Diamond hapa, Diamond alikuwa anazungumza moja mbili tatu kuhusiana na Harmonize. Yaani zile anawezaje kuzibalance zile, au ana project na Diamond anahakikisha nani ratiba yake haimbani kufanya kazi na Harmonize.
Okay, so producer ni mtu ambaye unatakiwa uwe na siri cha kwanza, kwa sababu unakuwa umebeba vitu vingi vya watu, wasanii tofauti tofauti, project nyingi, si umeelewa? Ukiwa ni mtu ambaye umechukua project hii umemsikilizisha mwingine au umetoa siri ya mtu huyu, maana yake ni kwamba utagombanisha watu, alafu pia sio kila mtu atapenda kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo ukiona producer ambaye amekutana na wasanii wengi, ujue kuna kuwaga na siri pale katikati. Mimi kama mimi ukiwa nimefanya kazi na msanii mkubwa, nimefanya kazi, lazima niheshimu kazi yake Atakuja mtu mwingine atafanya kazi yake. Yani inakuwa ni, yani lazima iwe hivyo. Ukiwa mtu wa kusema huku umefanya hivi fanya hivi, ni lazima haiwezi ku make sense.
Okay.
So nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo ametujalia sana.
Bana, hebu tunani kidogo tufanye survey katika hii studio afu tuambiwe pia, maana kuna gharama ambazo naambiwa humu ndani kuna mixer hizo naambiwa milioni 70. Hebu nataka kwanza unionyeshe mixer kama hii hapa. Ni vitu gani ambavyo ni tofauti na mix ambazo wako nazo watu wengine ambao wako hapa Tanzania?
Utofauti upo, mixer kama hii. Mixer waga inakuwa ni mix, lakini kuna mix ambayo inakuwa ni ndogo na kuna mix ambayo inakuwa ni kubwa.
Ndio.
Kwa mfano mixer ndogo ambayo inakuwa haiwezi, haina masuala ya compressor na nini. Hii hapa ina kila kitu, ina EQ, hapa kuna reverb, kuna delay, kuna kila kitu hapo unavyoona. Sio, umeelewa? Kwa hiyo unaweza kupata mixer nyingine ambayo wamekuwekea tu delay na reverb na EQ inakuwa kitu. Kwa hiyo hii hapa ina vitu vingi sana, na hapo vitu vingine mimi sivijui kwa sababu ukiangalia hii ni mpya, nimetoka mbali Marekani huko. Yaani ni noma. Ukiangalia jamaa sound zake ina sound kubwa sana sana.
Sound zake. Yeah. Hizo international kabisa hizo.
International hizo. Ina sound kubwa sana. So ni vitu ambavyo nataka kusikia sound.
Nataka tuisikie kidogo hiyo.
Sound yake hivyo mambo okay.
Ina sound yaje?
Haya.
Bwana, hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapatikana bana kwenye Studio B. Kumbuka tumekwambia kuna Studio A na kuna Studio C, na afu hii hapa ndo B yenyewe. Kwa hiyo ni studio tu ya katikati, lakini unaweza ukaona unyama wake, mixer kama hizi ambazo ziko hapa pia. Unaweza kuangalia ndo sound zenyewe hizo, nataka tusikie pia namna inavyo sound pia. Unajua wakati mwingine pia msanii anapokuwa amerekodi anataka asikie kitu ambacho bana quality ya sound yake inasikika vile ambavyo inatakiwa. Mmoja wa watu bana ambao watakuwa wanahusika katika kupika mabomu hapa ni Troni bana. Bana Troni bana hataki hata kulitolea maelezo kabisa, yani ana rekodi zake ambazo asha kuziweka maproducer na watu wengine wanahusika na muziki bana, bado unaumiza kichwa. Nazungumzia sukari bana, ukisikia ile sukari bana, namna ambavyo ulivyobasti basi mkono wana Tron bana ulihusika pia. Na kingine ambacho pia nimekipenda atakuja nielezee baadaye Tron, hii sijui ni nini bana. Mimi sijui masuala ya music, naonaga tu si ndo, yani sielewi na hii si ndo DJ au ni nini. Baadaye Tron atanielekeza hapa. Tosha, inatosha. Iko vizuri.
So kama unavyoona, yeah.
Bana, iko vizuri ndugu yangu.
Yani kama unavyoona vitu vingine hapa, hii ni CD ambazo za zamani, hii ukiweka inatoa sound.
Hii ni nini?
Hizo sound fans za zamani ambazo ukiwa una kipindi hatujazaliwa ndio ilikuwa mfumo huo, si umeelewa? Tofauti na sasa hivi zilivyokuja. So hicho kitu ambacho mimi nilikiwaza nilikuwa nakifuatiliaga sana tukiwa zamani. Hii ni Pluto.
Pluto.
Sari, yes.
Sari yenyewe hii. Mmeiweka hapa.
Kwa rangi yote mimi nitafeel labda leo blue, labda nini kijani, nitapenda mwenyewe.
Unaishi nayo. Nimependa kweli. Kwa hiyo ina maana kama urembo fulani hivi na historical kwa mtu kukumbuka, si ndio?
Sometimes nikiona nimechoka na kula zangu muziki napoa pale na tulia zangu na relax.
Una relax bana. Bana, tumalizie la mwisho pia kwa watu ambao wanakutazama pia, unawaahidi nini mwaka 2024 huu hapa tunaelekea, tushaanza term ya pili kwa maana nusu mwaka ya mwisho kabisa hii hapa. Watu wategemee vitu gani hasa pia?
Na albamu yangu nakuja, watu wakae mkao wa kula. Albamu yangu itakuwa kubwa sana kwa sababu itakuwa na wasanii tofauti tofauti sana, kutakuwa na sound tofauti tofauti. So I think it's my time kufanya vitu vikubwa sana, na nikishamaliza nitaiweka wazi na kila kitu kinawezekana.
Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Shukrani sana.
Asante.